Bana, sasa masaibu kama anazidi kumwandama sana mfanyabiashara Khalif Kairo bana. Hii ni mara tu baada ya kuweza kukamatwa tena mara nyingine Jumanne hii hapa kufuatia kesi mpya ya utapeli ambayo inahusiana na biashara yake. Kairo bwana aliweza kufikishwa mbele ya mahakama Jumatano hii hapa, na kulingana na taarifa ambazo zilizoko sasa hivi ni kwamba Kairo anahitaji kutoa shilingi milioni 2 kama dhamana kumwachia huru wakati akisubiria kesi yake kuendelea. Lakini ni taarifa ambazo na mwenyewe pia alikuwa amezika kupitia mtandao wake, inazungumzia X, ambapo alikuwa amepost kama hivi, nataka nimnukuu moja kwa moja. Mshikaji akawa ameandika kwamba 2 million bond again with no bail option, na kuweka kama emoji fulani hivi za kucheka. The frustration is on another level but it's fine. I will trust God. Bana, ndio tweet ya kwanza ambayo alikuwa ameiweka Khalif Kairo baada ya kuweza kupewa dhamana ya shilingi milioni 2 ambazo mpaka kufikia muda huu hapa hajazitoa. Lakini pia alikuwa ameweka ujumbe mwingine kupitia ukurasa wake wa X na kuandika kwamba I keep trying to rebuild and settle issues but the police frustration is really taking a toll. I will not be able to raise the 2 million bond, so it's remand for now. We will rebuild, restructure and God will see us through. I'm going offline. Nawapenda and keep praying for me. Amedhibitisha kupitia hii caption ambayo nimetoka kuisoma na kusema kwamba kidogo atakuwa yupo offline, yani kwa maana kwamba post zake na nini vitakuwa vionekane kutokana kwamba ameshindwa kupata kiasi cha shilingi milioni 2 ambazo alihitajika kulipa, lakini hii imepelekea kuweza kuweka remand kiasi kwamba atakuwa hayuko online kwa ajili ya kuweza kuwapa mashabiki zake ama kuweza kuwapa wafuatiliaji wake updates kuhusiana na nini ambacho kinafanyika. Lakini kwa habari zilizoko ni kwamba ameshindwa ama amekosa kutoa bond hiyo ya shilingi milioni 2, dhamana ambayo alihitajika kulipa ili asubirie kesi kuweza kufanyika. Lakini ni baadhi ya story ambazo sasa hivi zitakuwa zina trend sana kwenye ardhi yetu ya 254. Hii sio mara ya kwanza Khalif Kairo kukamatwa bana, na mshikaji amekuwa na misukosuko ya hapa na pale. Ilifikia kipindi mara ya mwisho yeye kukamatwa, ilifikia hatua akatoa na paybill kabisa, na kuna baadhi ya Wakenya ambao walijitolea kuweza kumchangia, kitu ambacho kiliwezekana akaweza kutoka. Lakini baada ya kutoka kwake, kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba hatokaa tena, akaja kufanya kitu hicho, maana alionekana kama alikuja kuwabeza ama kuja kudharau tena wale ambao walikuwa wamemtolea bond baada ya kufanya interview na mtandao fulani, na akawa amezungumza mambo kwamba yeye hawezi akashindwa kutoa kiasi chochote cha pesa ambacho anahitajika kutoa wakati kesi kama hizi zinajitokeza. Bana, naomba pia kujua maoni yako pale chini kwenye comment section. Mimi hapa najulikana kama The 5 Star Presenter.